Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewataka viongozi wa serikali za mitaa nchini kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wananchi kufanya usafi wa mazingira kwenye maeneo yao pamoja na kufukia madimbwi yote ili kuteketeza mazalia ya mbu yanayopelekea kuongezeka kwa mbu na ugonjwa wa malaria nchini. Mheshimiwa Ummy ameyasema hayo wakati akizindua afua ya unyunyiziaji wa viuadudu vya kibaolojia kwenye mazalia ya mbu kwa wilaya ya Tanga, Handeni na Lushoto iliyofadhiliwa na serikali ya Uswizi kupitia shirika la maendeleo la Uswizi.
Wataalamu wetu pia wanachoshauri tusitumie tu mkakati mmoja, lazima kuwe na integrated approaches. Kwa hiyo tutafuliza viuadudu, lakini lazima pia mazingira yetu yawe safi. Hivi wewe mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa au wa kijiji au wa kitongoji, unapataje uhalali wa kuwa mwenyekiti wakati eneo lako ni chafu? Kuna vichaka vimesambaa katika nyumba yako, kuna madimbwi maeneo yako, kuna madimbwi yamesambaa katika kijiji na kitongoji chako, mpaka unasema hivi sisi tuna viongozi wa vijiji. Na bahati mbaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watendaji, maafisa wetu wa afya wao wanaangalia sehemu ambapo anaenda kukagua pale ambapo atapata fedha, anaenda kagua kwenye bucha, anaenda kagua kwenye hoteli, lakini hakagui maeneo ambayo ndio yangeweza kutusaidia tukapambana na magonjwa. Amesema hapa kudhibiti mbu sio kwamba tu tutaepukana na malaria, lakini matende, mabusha, dengue fever, ugonjwa wa chikungunya, lakini pia na magonjwa mengine dhurifu. Kwa hiyo hili swala ni la kufa na kupona kwetu sisi kama Wizara ya Afya. Na mimi nimesema mimi sio waziri wa wagonjwa, mimi ni waziri wa afya. Jukumu langu la kwanza ni watu wasiumwe, ndio jukumu la kwanza. Kwa hiyo lazima pia kama wizara, nimewaambia wenzangu tuweke nguvu katika kinga, kwa sababu kinga ni bora zaidi kuliko tiba.
Na viongozi wa wilaya ya Tanga wameweza kuishukuru serikali kwa kuleta mradi huo, kwani watakuwa bega kwa bega kwa ajili ya kufanikisha mradi huo.
Sisi wilaya yetu ya Tanga kuwa sehemu ya mradi huu. Tunajua kwenye mkoa wetu tuna halmashauri tatu, lakini kati ya halmashauri tatu Tanga na sisi wenyewe tupo kwenye mradi huu. Tunakushukuru wewe binafsi, tunawashukuru wenzetu wa Swiss kwa mradi huu, na sisi kama uongozi wa serikali tunawahakikishia tutakuwa bega kwa bega na wao, na pale ambapo panaona pana mkwamo wowote, sisi tutakuwa tupo kwa ajili ya wao kuhakikisha hakuna mkwamo unaoweza kujitokeza kwenye maeneo haya.
Kuwaomba wakazi wa Tanga, wizara imetuthamini, wizara imetuona, na huu ni mji wa maendeleo, ukarimu na mahaba. Kwa hiyo mradi huu umeletwa mahali pake kwa sababu tunatafuta maendeleo, na maendeleo hayatakikani kupatikana mahali ambapo pana maradhi. Na bahati nzuri nilizungumza hapa chereko chereko na mwenye mwana, maana yake wizara imeleta mradi kwa mwenye kazi yake. Kwa hiyo hatutakiwi kumwangusha. Maana yake tukimwangusha itakuwa tumeangusha wizara, lakini tumemwangusha na mwenye wizara.